MTV kunitaja kama msanii ambaye anatakiwa kuangaliwa mwaka 2017, mimi naitafsiri kama msanii ambaye wanamtabiri kwamba atafanya vitu vikubwa pengine zaidi alipokuwa mwaka huu. Umeona? Haina, mimi sioni kama ina uhusiano wote na upya au na ukongwe. Sababu msanii yoyote anaweza kawa akashine, umeona, kwenye mwaka fulani. Haijalishi ana muda gani kwenye game. Kwa mfano tunaweza tukasema Ed Sheeran ni msanii wa kumwangalia sana mwaka huu. Umeona? Mwaka jana alifanya vizuri, mwaka juzi alifanya vizuri. Au unaweza tukasema Remy Ma ni msanii wa kumwangalia sana mwaka huu. Kwa hiyo mimi naona ndivyo walivyofanya MTV Base. Wanasema Ben Pol tuna predict kwamba atafanya vizuri sana, atatingisha Afrika mwaka huu. Kwa hiyo ni kitu cha kushukuru, ni kitu cha ku appreciate fans wangu wa Bongo kwa support, fans wangu wa East Africa, kwa sababu watu wao MTV wanafanya research, hawakai hapa, wanafanya research, wanaangalia, wanavyoona huyu mtu ana nguvu kubwa, ana support kubwa kwa mashabiki wake, wanaona huyu ndio mwenyewe. Kwa hiyo shukrani kwa wewe ambaye una support Ben Pol.